Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu wala mjumbe wa NEC katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri, na walipokuwa wakiniomba nigombee sikugombea. Sikugombea kwa sababu moja tu. Kama rais ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimeshindwa kumshauri kwenye baraza la mawaziri, kwa nini nipitie tena njia nyingine kule pa kwenda kumshauri? Nikaona nimetosha na uwaziri, nisipoweza kumshauri kama waziri, hata ningekuwa mjumbe wa NEC siwezi nikamshauri akanisikiliza. Niliwaachia wenzangu wafanye huo ushauri kupitia kwenye njia nyingine. Lakini nawashukuru wajumbe wa mkutano huu, mlikubali kwenye mwaka 2015 mkanipa nafasi ya kuwa mwenyekiti na kuwa rais. Ninafahamu ni kazi kubwa, ni kazi yenye majukumu mengi, lakini kwa ufupi ni kazi pia yenye matusi na mateso, lakini nimeifanya kwa sababu ya nguvu zenu na msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Narudia pia kuwashukuru sana wana CCM wote, lakini pia nawashukuru wote wa Tanzania wa vyama vyote, makabila yote, kwa jinsi walivyotoa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini, dini zote, Waislamu, Wakristo, Wasabato, wa nani, hata wenye dini za asili, kwa jinsi kwa pamoja walivyomtanguliza Mungu kuliombea taifa hili mpaka sasa tuko salama.